Tunavyozidi kuchelewa ndio tunazidi kuwashughulisha watu wengine. Lakini pia tunaendelea kuweka mkakati mmoja imara, kwa sababu wauzaji wa madawa ya kulevya wakikamatwa, hata wakienda mahabusu au wakienda gerezani, kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu wanawapenyezea simu mle ndani, wanaendelea kuwasiliana na watu walioko huku nje, na mwisho wa siku unakuta bado biashara inaendelea huku mtaani kwa maelekezo ya mtu ambaye yuko ndani ya gereza, jambo ambalo halikubaliki. Na nafikiri juzi nimemwona kamishna wa magereza mpya ameapishwa, na moja ya kazi ambayo nimemuomba katika mkoa wangu ni kuhakikisha magereza hizi hazitumiki, kama ni ya Ukonga, kama ni ya hapa wanapaita wapi hapa, kama ni Keko, katika maeneo yote ambayo yako ya magereza, tunataka kuhakikisha kuna ulinzi mzuri na wala hakuna madawa ya kulevya yanayoendelea kufanyiwa biashara na watu walioko kule, kwa sababu hata ni kosa kuwa na simu. Ukiwa na simu umewekwa hata mahabusu ukajidai kujirekodi, nao ni kosa. Watu wakiamua kuchukulia hatua ni hatari pia, na unajikuta unajiongezea dhambi na makosa mengi pasipokuwa na sababu yoyote ile. Ndugu yangu mmiliki wa Slipway, nafikiri Slipway mnaifahamu. Wale wanaokaa Masaki kule, yuko mmiliki wa Slipway pale, namhitaji, na yeye ana eneo lake la kupaki boti zake pale, wala hakuna mtu anayeweza kumbuguzi. Kwa tutajadiliana kuona hapa tunafanyaje, kama boti hizo ni sehemu au si sehemu, na kama si sehemu wanasaidiaje. Haya, kuna mmiliki au wale wanaofanya wenye club ile inaitwa Yacht Club, nafikiri mnaifahamu, na miboti pale ipo ya kutosha tu. Kuna ndugu yangu mwingine ni MMI Wine, anaitwa Saleh, iko pale kati ya, nafikiri uko karibu karibu na Element pale. Element unakuja kama kuja Jackies pale, mkono wa kulia au wa kushoto, inategemea na upande gani unatokea. Lakini kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Mwinyi Machapta. Mwinyi Machapta huyu ana duka lake moja hapa Kinondoni hapa la nguo nguo, lakini kwa uchunguzi wangu ana saluni yake nyingine iko China pale, inajulikana kama Machapta, lakini sasa hivi yuko nchi moja anapambana kurudi China, lakini naye namhitaji. Ni miongoni mwa watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa wanaosadikika kuwa ni wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya. Kuna dada yangu mmoja anaitwa Rozi. Rozi huyu yuko China, lakini makazi yake ameamua kuyafanyia Ghana. China anaenda tu kwa ajili ya hizi, na ana mtandao mpana sana hapa Dar es Salaam wa kusambaza huu mzigo wake. Mzee wangu mmoja anaitwa Kiboko, huyu anaishi Mbezi ya chini. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao inasadikika mtandao wake ni mkubwa. Nikisema inasadikika maana yake muamini, nazo taarifa zangu kupitia eza wale tuliowakamata au wengine wanaweza kututaarifu kiufasaha, na kila anayekuja naomba niwahakikishie, kila tunayemuita tunamfahamu kuliko anavyofikiri. Kazi yake kubwa ni kumsikiliza tu, akitupa ushirikiano ili tuwapambane pamoja kukomesha huu mtandao wa madawa ya kulevya, sisi tutashukuru, kama ambavyo wengine wametoa ushirikiano na leo hii wako nje, wataendelea kuripoti katika kituo cha polisi. Mmoja alikuwa anauliza sasa wameshtakiwa kwa kosa gani? Sasa wameshakiri na wanataka kuacha na wanaomba serikali wasaidie kuacha. Sasa kinachofuata tu sisi tuwaweke kwenye uangalizi, kwa sababu lengo letu wasiendelee kuwa watumiaji wa nini? Wa madawa ya kulevya. Kuna Mr. Alfidh, yeye anaishi Mbezi Mwisho, Mbezi ya chini ile, sio Mbezi Mwisho. Kuna ndugu yangu mwingine hapa anaitwa jamani, majina yako mengi lakini nitawapatia, mtayapitia, na ningependa hasa nyinyi watu wenye magazeti myachape vizuri, na wengine hao hata adresi zao huwa kidogo zina, anaweza akajiandikisha leo yuko hapa, kesho. Kaka yangu mpendwa, mbunge mstaafu Iddi Azani pia naye namhitaji. Mchungaji wangu na kaka yangu naye nahitaji kukutana naye. Nataka jina Kwani mmemsahau? Haya, nawapatia mzee huyu bwana, tunahitaji, nafikiri anaweza akatusaidia vitu vingi ili tukaweza kufanikiwa katika haya mapambano yetu ya madawa ya kulevya. Tafuta majina machache ili niwapatie kwa wale watu mnaowafahamu vizuri. Kakangu MBOWE nafikiri mnamfahamu. Aikaele MBOWE, yeye anaishi hapa. Ni mbunge wa Hai, lakini bahati nzuri ni mkazi wa Dar es Salaam. Naye tunahitaji kukutana naye siku ya Ijumaa. Kuna bosi Chizenga yuko Mbezi Beach, kuna Masanga yuko Bunju, kuna Deo Mchanga yuko Kinondoni, kuna Maarifu yuko Tabata, kuna Abedi Mfundo yuko Kigogo, kuna Kiza yuko Mwananyamala, kuna Kitwana yuko Magomeni Kondoa, Hashiri Gongo la Mboto, Halili Mwalabu Kinondoni Studio, Nasoro Selemu Mabibo, Huseni Mwalabu. Kuna ndugu yangu pia mzee wa Pambakali pale anaitwa mnawafahamu jamani, lakini mnawafahamu, nitawakabidhi pamoja na ndugu yangu nimesema mchungaji Gwajima. Mchungaji Gwajima naye nitahitaji kukutana naye, na kaka yangu Yusuf MANJI pia nitahitaji kukutana naye. Hussein Pambakali nimeshawaambia. Kuna hao wamiliki pia wa kasino. Hao wamiliki wa kasino nafikiri mnawafahamu wengi, lakini namhitaji mmiliki wa kasino wa Seacliff. Kasino wa Seacliff anazo zile kasino zingine, kwa sababu huku kwingine sitataka kuingia ndani, kwa sababu ziko biashara zinafanyika huku kwenye maklabu, kwenye makasino, kwenye mabaa. Na ndugu zangu mabaunsa ambao majina yao yote ninayo, sababu nimefanya mwenyewe kazi. Majina ya mabaunsa wote wanaoshughulika na biashara hii ninayo, siwezi kutaja majina, nitawachosheni tu, lakini wao pia nimeweka utaratibu wa kushughulika nao, sababu unapoingia pale unakutana na hiyo habari. Lakini pia kama nilivyosema kwenye upande wa, sababu nimeeleza maeneo matatu, kuna magari, nimeeleza kwenye biashara zingine za kwenye mameli yale yanayokuja na mizigo, lakini kuna habari nyingine pia ya mameli ya mafuta. Sasa kuna makampuni matatu nahitaji kukutana na wahusika, wapo wakina Ali, wakina nani, wakina Ahmed, wanafahamiana. Lakini makampuni haya ni Tanga Petroleum Limited, lakini pia kuna Nas Haulage Limited wanahusika na mafuta, lakini kuna GBP Tanzania Limited. Kwa hiyo kuna kakaangu mmoja anaitwa Sefu Saudi Bada ambaye ni sehemu ya kampuni hii ya GBP, nao pia siku ya Ijumaa saa 5 kutane nao pale Central kwa Kamishna Sirro. Tuendelee kuchakata namna ya kujenga mkoa wetu usiokuwa na madawa ya kulevya. Ndugu zangu waandishi wa habari, majina haya naomba yatolewe kopi. Nimejitahidi kidogo, sikutaka ya chapwe chapwe ili mashine isije ikatugomea gomea. Nitolee.